Tuende moja kwa moja kwa ndugu yangu Victor Kinuthi, ambapo najua kwamba kuna mengi mazuri ambayo akiendelea katika maeneo ya Murang'a, hususan kwa wale wakulima wa majani chai. Hesabu yao ilikuwa nzuri, zaidi ya wakulima 170. Je, wakulima hao walifaidika vipi na je, masomo waliweza kuyapata ndio tunachoona hapo nyuma kwamba kimezalisha matunda, Victor?
Naam, shukran na kupata vizuri. Na tuko katika kijiji cha Kerure, eneo bunge la Kangema hapa kaunti ya Murang'a, na kama ulivyosema tuko na hafla ya kufuzu kwa wakulima zaidi ya 162 ambao wameweza kusoma masomo mbalimbali hasa kuhusu ukulima. Na bila kupoteza wakati, nataka tuzungumze na mkurugenzi ama afisa anayesimamia shirika la KTDA ndio atuelezee kwa nini mkaamua kufunza wakulima wa majani chai. Anza kwa majina yako.
Majina yangu ni Jared Kebaya, nasimamia masuala ya kilimo katika KTDA. Masuala ya kilimo sana sana yale ambayo nasimamia ni mafundisho ya wakulima. Na katika KTDA tulianzisha hii mpango katika mwaka wa 2006 na tukaanzia kwa majaribio kwa factory 4, lakini factory zingine moja wao ikiwa Kanyenyaini tulianza mafundisho ya wakulima mwaka wa 2010, na haya ni mafundisho ambayo hayahusu mambo ya majani chai peke yake, kwa sababu wakati tuliangalia kutokana na ile majaribio ilifanywa, tulipata ya kwamba mkulima wa majani chai pia anahitaji mafundisho ya mimea mingine na mifugo, na kwa hivyo tukaamua kushirikiana na washikadau wengine ili wakati tunafundisha hao wakulima katika shule ambayo wanakuwa kwa miezi 12, tunawafundisha tukishirikiana na washikadau wengine, alafu wakimaliza hiyo miezi 12 tunawaleta pamoja ambapo wanafuzu katika factory ya Kanyenyaini siku ya leo wanafuzu wakulima 162 kutoka shule 8. Haya ni mafundisho ambayo yako katika kila factory ambayo inasimamiwa na KTDA, na haswa sira ambayo inasimamia kutoka Kamba ambayo iko Kiambu mpaka Kiegoi ambayo iko Meru.
Asanti, asanti. Na ningependa tuzungumze na msimamizi wa kiwanda cha Kanyenyaini. Tuelezee ukulima wa majani chai hapa uko vipi?
Kwa majina yangu naitwa Joseph Gitau, mimi ndiye Field Services Coordinator wa Kanyenyaini, na mimi ndiye sana sana huhusika na mambo ya kilimo. Na kwa wakati huu tuko na wanafunzi 160 wenye wanahitimu, na tuko na mafunzo ya tunaita FFS, Farmers Field School, yenye inahusu wakulima wanakusanywa pamoja katika buying center zao na wanaanza kufunzwa mambo tofauti tofauti ya ukulima na mambo yenye ni ya mimea aina tofauti tofauti. Katika kuchagua wakulima wenye watasoma, tunaenda kwa buying center, tunaambia wakulima vile FFS huwa inaenda, na wakulima kwa hiari yao wanajitolea na wanaanza kusoma kwa huo mwaka mmoja, na wao ndio wanachagua mambo yenye wako supposed kusoma peke yao. Wanatafuta mambo yenye inawasumbua na wanasema hayo ndio wanataka kusoma. Wakishatengeneza hiyo curriculum, sisi ni kuwatafutia walimu wenye watawafunza. Sisi wenyewe tunawafunza mambo ya majani na tunatafuta ma expert wengine kutoka sehemu tofauti tofauti.
Asanti, asanti sana. Na tukimalizia, ningependa tuzungumze na baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa shule na wamehitimu. Karibia hapa, anza kwa majina yako, tuelezee masomo ilikuwa vipi?
Kwa majina yangu naitwa Grace Wambui Gachure, mimi ni mkulima wa Kanyenyaini Tea Factory, na hii masomo tulianzia on January last year 2018 mpaka mwezi wa August. Sasa ndio tunakuja kuhitimu. Tumesoma mambo mingi sana. Tumesoma juu ya kufuga ng'ombe, kufuga mbuzi, kufuga kuku, na tena tumesoma juu ya kupanda sukuma wiki kama kitchen garden. Tumesoma vile tunaweza panda sukuma wiki hapo nje ya nyumba, hapo hivi, na mambo mengine mengi, hata vile tunaweza chuna majani ndio tupate pesa mingi. Na tena tumefunzwa vile kwa hapo mbeleni hatukuwa tunaenda kwa factory kujua vile majani inaendelea. Sasa tumeenda tukaona vile majani inapimwa, vile inaendelea mpaka mwisho vile majani inaenda kuuzwa.
Asanti, asanti. Mkulima wa mwisho, karibia, majina yako.
Majina yangu naitwa Lucy Muthoni na mimi ni mkulima wa majani chai. Na hii masomo imenisaidia sana. Juu sikuwa najua kulima majani chai vizuri, sasa nimelima Nimejua kulima kitchen garden, sasa siwezi kosa mboga kwa boma. Na tena nimefurahia sana kuenda factory juu sikuwa najua majani na siago namna gani. Nimejua majani venye kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa nimefurahia sana kwa hii masomo.
Asante. Ni hafla inaendelea na mgeni wa heshima ambaye anatarajiwa ni waziri wa viwanda Peter Munya ambaye ataweza kuwasili hapa Kirure masaa ya saa 6. Kwa hivyo kwa taarifa zetu ambazo tutaweza kukuandalia baadaye tutaweza kukuelezea zaidi kuhusu wakulima hawa. Kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro kutoka hapa Kirure Kangema, kaunti ya Murang'a, jina langu ni Victor Kinuthia.